Mawaziri watano ambao majina yao yamo kwenye orodha ya fedheha kuhusu ufisadi huenda wakajipata kizimbani katika muda wa majuma 2. Kulingana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, mawaziri Charity Ngilu, Kambi Kazungu, Davis Chirchir, Felix Kosgei na Michael Kamau wamepekuliwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani katika muda wa siku 14 kujibu mashtaka ya kuchovya kwenye buyu la ufisadi. Kulingana na takwimu zilizotolewa na tume ya EACC, makatibu wanne wa wizara, seneta mmoja, magavana saba, wabunge 13 wa bunge la kitaifa na maafisa wakuu 11 wa serikali pia watawasilishwa mahakamani majuma 2 yajayo kujibu mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka na kuvuna wasikopanda. Kesi 21 za ufisadi pia zinatarajiwa kuwasilishwa mahakamani juma lijalo. Tume ya EACC imedokeza kuwa itawashtaki maafisa wanne wa idara ya mahakama, watatu wa shirika la kusimamia viwanja vya ndege nchini KAA kuhusu mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Greenfield, watatu wa shirika la NSSF kuhusiana na mradi wa ujenzi wa nyumba za Tasia 2 na tisa wa shirika la kutabiri majanga nchini.
We were scheduled to talk to people, for example, to discuss matters relating to the Airports Authority. But in terms of the people, let us not mention the names.
Na licha ya kutoa takwimu za mjeledi wa ufisadi, mwenyekiti wa EACC Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino pia wanakabiliwa na shinikizo la kufurushwa. Kamati ya sheria katika bunge la kitaifa inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake hapo kesho kuhusiana na pendekezo la kuwapiga kalamu Matemu na Keino kwa tuhuma za usimamizi mbaya wa tume hiyo.
Can we talk about performance? I do not want a situation where a simple HR matter overshadows the purpose of this meeting. But it's a matter that we are dealing with.
Duru zikiarifu kuwa hatma ya wawili hao imeamuliwa baada ya kikao cha wabunge wa Jubilee katika ikulu ya Nairobi juma lililopita. Profesa Jane Onsongo alihiari kung'atuka kama kamishna wa EACC maji yalipoonekana kuzidi unga. Je, Matemu na Keino watahimili mawimbi bungeni? Francis Gachuri, Citizen Nipashe.